Maandamano hayo yameingia awamu yake ya pili hii leo, huku mwanaume huyo akipigwa risasi katika eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu, wengine wakiripotiwa kuuguza majeraha ya risasi katika mitaa tofauti ya Kisumu. Makabiliano yalizuka polisi walipowazuia waandamanaji kufika katikati mwa jiji la Kisumu. Na hayo yakijiri huko Kisumu, maeneo kadhaa ya mtaa wa Kawangware, kaunti ya Nairobi, yamegeuzwa jukwaa la makabiliano baina ya maafisa wa usalama na mamia ya wafuasi wa muungano wa Azimio waliojitokeza kumpokea kinara wao Raila Odinga mtaani humo hii leo, akiandamana na kinara mwenza Martha Karua na Kalonzo Musyoka na wabunge kadhaa. Raila amehutubia misururu ya mikutano mitaa hiyo akiapa kutositisha maandamano. Kauli yake imeungwa mkono na waandamanaji waliopasua pakiti za unga kudhihirisha ghadhabu yao.
Vijana, tumesema gharama ya maisha mpaka irudi wapi? Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, kodi ya nyumba, karo ya shule, alafu sava ifunguliwe. Sava wangapi wanasema sava ifunguliwe? Nione mkono hapo.
Kadhalika, gari moja la maafisa wa polisi limeteketezwa moto, polisi wakiwa na wakati mgumu kuwatawanya waandamanaji hao waliowakabili kwa mawe licha ya kuwarushia maji ya kuwasha na mabomu ya kutoa machozi. Watu wengine wawili pia wamejeruhiwa kwa risasi huko Migori, na katika kaunti ya Kakamega watu wanne akiwemo mwakilishi wadi mteule nao wamekamatwa kwa kuongoza maandamano ya Azimio. Maandamano sawia yameripotiwa kaunti za Homa Bay, Kitale, Meru, Kakamega na Migori. Na huku maandamano yakiendelea, magenge ya vijana wamevamia shamba linaloaminika kumilikiwa na familia ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Vijana hao ambao wamejihami kwa silaha wakikatakata miti kwenye shamba hilo la Northlands. Lengo lao haswa la kuvamia shamba hilo pia halijabainika, kwani inadaiwa kuwa wanasiasa wamewafadhili kuvamia shamba hilo. Kando na hilo, pia kundi lingine la vijana zaidi ya 50 pia wamevamia kampuni yake kinara wa Azimio Raila Odinga ya East Africa Spectra, eneo la viwandani jijini Nairobi. Mkuu wa usalama katika kampuni hiyo ya gesi Humphrey Waswa anasema hata hivyo walifaulu kuwazuia vijana hao kuingia kwenye kampuni hiyo. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.